Kwa maafisa wa polisi, viongozi wa kidini pamoja na wahudumu wa bodaboda katika mji wa Namanga huko Kajiado walifanya kikao cha pamoja mjini humo kujadili namna ya kushirikiana ili kuboresha usalama katika eneo hilo la mpakani. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Nancy Kering.
Aliongoza kikao hicho anasema lengo lao ni kuhakikisha kuwa wananchi wanahusika pakubwa katika juhudi za kukabili utovu wa usalama. Isa Mahmud anasema kuhusishwa kwa washikadau hao ambao ni kiungo muhimu kwa shughuli za usalama itawasaidia polisi kuafikia lengo la kudumisha usalama mpakani kwa kushirikiana na kundi hilo pamoja na wananchi wengine.
Heko kwa wale watu wa bodaboda ambaye wanashikilia mambo ya transport katika kupeleka mzigo na watu na kuhudumisha amani katika Namanga.
Wahudumu wa bodaboda na viongozi hao wa dini waliohudhuria kikao hicho wanasema mbali na wao kusaidia polisi katika juhudi za kuimarisha usalama mpakani, pia mkutano huo umetoa nafasi ya wao kutangamana na maafisa wa usalama.
Kama sisi wafanyabiashara sasa amani itakuweko, wa vijana wa bodaboda sisi tumekuja kufurahia, wao pia wanaweka amani na wanafanya biashara yao mzuri na wako wanaelewana pamoja na watu wa security, na waendelee kuweka watu wa security waendelee kuweka mkutano kama huu kila wakati hapa mji wa Namanga.
Aidha, wametakiwa kuwa macho na kuripoti visa vyovyote ambavyo vinaweza kutishia usalama wa eneo hili la mpakani.
Tutadumisha hii amani katika huu mji na amani itazidi kuonekana katika mji wakati ambapo wanabodaboda wameonyeshwa ishara kama hii ya kushirikiana na kuwa kitu kimoja kama sekta ya kibiashara.
Suala jingine ambalo lilipewa uzito kwenye kikao hicho ni kuhusu kero la mimba za mapema ambapo wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakihusishwa nazo katika maeneo mbalimbali nchini.
Wasirudie tena kutoa watoto kwa shule, wale wanatoa kwa sababu watoto wengi wanatoka kwa shule. Najua mtu akibebwa kwa pikipiki ukirukishwa mara tatu mara mbili unaingia kwa laini. Kwa hivyo tunataka wakati ule anataka kuingia kwa laini mwambie bado ni mtoto wa shule, sitaki balaa.
Mkutano huo unatarajiwa kuboresha uhusiano mwema kati ya maafisa wa polisi na wakaazi.
Tunaomba uhusiano huu udumu kwa sababu nchi yoyote bila ushirikiano na umoja haiwezi endelea.
Nancy Kering nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.